Unajua kuna vitu nadanganya vitu zingine. Ndio imagine tu ukiona ushaenda London. Babe, ushaenda London.
Babe, lana nilikuwa last week.
Ni nani?
So in Kenya pia kuna venye niko na girlfriends ni wawili ama watatu. Mmoja nishalipa mahari.
Hebu toka nipite.
Hello guys, welcome again to Trish and Levyne family. So guys, today I'm going to do something. Leo nataka niite my girlfriend hapa, then tuanze kuongea vitu like how to know more about us. So nataka nianze kudanganya vitu zingine like nione reaction yake itakuwa gani. So nataka guys nione kama yeye anaweza kaa hapa akisikiliza nikidanganya kwa kamera ama itakuwa vipi. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 10K subscribers. So guys, tupatie 10K subscribers alafu hata disappoint. Alafu remember to like this video, give out your comment and share. So ako hapa nje, acha nimuite akuje. Kamera itakuwa hapa, atakuwa anaiona. The thing is ni ile to our fans wajue more about us. So mimi nitakuwa nadanganya nione venye atareact. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, like, comment and share. Acha nimuite. Babe, kuja kuja kwanza. Sikuje. Kuja kuja, kaa huko, kuna kitu nataka tufanye. Eh? Eti?
Nini?
Kaa huko. Kuna kitu nataka tufanye huko. So babe, nataka tuambie fans wetu kutuhusu. Sawa? Tuambie venye tuna stay. Songa hapa hivi. Ndio, songa hivi, songa hivi. Nataka fans wajue more about us. Sawa?
Mhm.
So guys,
Hadi niwasalimie mutaki.
siwasalimi, mimi sina shida. Hebu shika hivi kwanza.
Hi guys, saseni.
Sasa nafaa nitoe.
Hapo mko poa? Yeah, it's your girl Trish hapa.
Tengeneze kamera. Endelea tu kuongea.
Yeah. Sikuwa tu nawagotea.
Songa huko, songa huko.
Nikae hapa. Shika.
Tunaonekana, si ndio?
Sasa huyo okay.
Yeah, so kitu nataka like tuambie more about us. Sijui kuna watu wajuangi like huko tuko aje, tunaishi aje, like watu wajue.
Kwani tunaishi
Si ndio, like nataka tu fans wajue more about us. Sawa? Wajue tu more about us. So what's more about you, like unaweza taka kuambia fans wajue, alafu na mimi ndo naongea ladies first.
about what?
About you, anything in your life too, like watu wajuangi wangetaka tu wajue. Lifestyle, unasema lifestyle kitu kama hiyo eh.
Kwani unanioji?
Ah, si pole. Lakini nimezoea kushika.
Ah, zi. Like nimeingia tu umenianza kuniuliza maswali babe.
Ah, sawa, shikilia.
Hizo ni nini? Hebu ni check up. Ama
Sasa hapo angalia nani. So guys, stay tuned.
ni unaweza kuja kidogo?
Nani? Hebu.
Ni beshte yako.
Kiasi tuna shoot. Eh, kiasi. Kiasi tu. Ngoja tu hapa hivi.
Hapo tu. Usiende. Ama babe usiende kuja tu.
Hmm?
Lakini ukiingia akae.
Akuje. Akuje akae.
Yeah.
Ah, tumalize kwanza.
Babe atukuoji.
So sikuoji, ndio tunataka tuambie people more about us wale kwa tujue.
Wewe ongea. Wewe ni anza na wewe ndo like I get from you.
Okay, sawa, sawa, acha nianze from mimi sasa. So guys, mi kama mnajua, mi ni Levyne.
Songa.
Sasa nikisonga naenda out of the camera, wewe unafaa usonge.
Okay.
Eh, so guys, mimi kama vile tunajua ni Levyne, so some like tuseme sasa tuko 2023, si ndio?
Mm.
Mi 2024 yote nimekuwa in USA. So nimekuwa in USA ndo niliamua nikakuja Kenya cause nilikuja vacation Kenya. By the way, mimi sikuwa naishingi Kenya. Nilikuwa nakaanga USA. So after that nikaonanga like COVID ikaleta hizo mashida mingi, nikaamua nikuje Kenya.
Ati tuko 2020.
3.
Na ulikuwa USA lini?
Nini mbaya? Sina sema more about me. Ni nini? Ah. So unacheka, unajua tuko serious kwa kamera, unacheka nini? Ah ah, unajua tunaambia mafans.
Sasa si mimi nacheka juu. Sasa ulikuwa USA 20.
Ah ah, wacha. Mimi naelezea fans, itafika part yako, acha kwanza tunieleze.
Okay.
So guys, nilikuwa nakaa USA.
So ndo nikaona like COVID ikazidi, ikabidi nimerudi Kenya nikuja kufanya nini. So kuna venye sasa nikakuja Kenya nika invest. Sasa nimeweka nini gari kwa barabara, matatus, basi. Sasa unacheka nini?
Ziko. Sasa tunacheka juu ziko wapi na mimi sijaiziona. Na hadi USA.
Sasa acha nikwambie, hapa tunaongea kwa kamera. Nini mbaya na wewe? Si unachoma.
Na sasa uniambie ziko wapi?
Si unyamaze kwanza mimi niji explain sasa uko kwa kamera nini?
Ah, babe, mi ni dem yako. Sasa mbona sijui hizo vitu zote?
Sasa unyamaze.
Explain to me. Aje?
Tunatengeneza video, nini mbaya na wewe? Hiyo part nitacut. Sawa? Hiyo part nitacut. Sawa?
Okay, sikatai lakini sasa mbona unaniita unadanganya?
Sasa nyama, unajua una waste time video inaendelea kusonga, sio part nitatoa, sawa? Sawa, sasa acha tujifanye sikuwa nimeongea part. Sawa?
Mi sipendi uongo.
Nini?
Ah, babe, like it's serious.
Sasa
Sasa uniexplainie ziko wapi? Wewe kama utanionyesha.
sio hivyo, unajua mimi tunakusema tunasema. Ni kwa fans. Unaona, kwa fans waone. So wewe just nyamaza uko unasema ni ukweli.
Ah ah.
Sawa? Hiyo part natoa.
Eh.
Sawa? Hiyo part natoa.
Mi sijui hizo vitu unaongea.
Sasa unyamaze. So nataka tuanze sasa tukiwa serious. Sawa? Just hata kama nikidanganya wewe nini? Sawa? Jifanye ujue anything.
Mi ikidanganya kitu yenye inanichekesha. Uko na basi.
Babe, sasa nini? Unafanya nini ikuwe boring?
Uko na basi.
Sasa babe, si hizo magari za barabara za kwenye town niko na tatu.
Uko na basi. Umeinvest.
Sasa tulia. Tulia. So guys, I always travel to London like.
Mbamba like. Leo umekunywa?
Sasa nini bana?
Leo umekunywa nini?
Si chai. Sasa umetengeneza strong tea. Sawa, nyamaza sasa niongee basi. So guys, I always travel to London like 3 times in a month. So
Hiyo three time na month unaendanga na nani? Unaendanga saa ngapi?
sasa tulie.
Ama una fly?
Babe, unajua babe unafanya hii video ikae boring.
Napitia juu. Ona, unapitianga juu.
Si nyamaza ni cheki, acha nifanye hivi, wacha tu nikisema hata like nitatoa hizo parts, sawa? Like ni video tunatengeneza tu like for the fun, sawa?
Ah. So umeleta hapa tuanze kudanganyana mbele ya kamera.
So si nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Hiyo ni nini? Pia wewe.
Nyamaza. So guys, huwa na travel to London like 3 times in a month. Kuna nimeinvest. I have like 2 companies in Sasa nini una spoil the game?
Kuna the game hapa.
Ni nini siwache?
I'm like, what? Hey, what? Hebu niangalie. Continue line. Sasa mbona unadanganya?
Najua vile itakaa refu nitaenda kuweka cuts mingi nitoe hizi parts za tumeharibu haribu na cheka cheka sijui achekea nini. So guys, naendanga London niko na companies ya kumanufacture gari.
Sasa babe, niko na manufacture gari.
So nyamaze.
Ninyamaze uongo.
So alafu the other thing I'm like niko in a partnership with Isuzu Kenya.
Unajua acha nikwambie, you are fine. Nataka nisicheke lakini the more like inakuwa fun. Unajua kuna vitu nadanganya vitu ndio imagine tu ukiona ushaenda London. Babe, ushaenda London.
Babe, London si nilikuwa last week.
Ni nani? Alafu ushakuwa USA by the way. Nimesikia USA.
Babe, USA inaendanga kila
Ongea kizungu ya mapua.
Hey, I've been used in every man functions, eh? Hmm? Yo man, yo man.
Kuna vitu natamani.
Hmm? So nyamaza babe, sawa?
Nyamaze nini?
Nyamaza, so nyamaze.
Okay, continue.
So like in USA kuna hizi buses zinakuanga double decker hizo, nakuanga like na tatu huko, so at least in a day zinaingishanga dopo. Like in a day I can like unajua huko gari ukitumia gari za huko hizo like kama ndo
Unajua babe, kidogo. Unajua ukiniita nilikuwa nafanya kitu ya maana sana.
sasa baby si kitu ya maana.
Kitu ya maana ukidanganya. Sasa unasema mambo na USA uko na gari za double decker, mara uko na basi tatu kwa barabara, basi gani? Ati uko na gari. Unaweka uko na taxi ama ni Uber, umesema hivyo. Eh? Hebu niangalie. Good boy.
So kuna hizo double cabins hizo za double cabins na double decker.
Mi sidanganyangi.
Sijui. So guys, kuna venye tunafanyanga hizo biz, ziko na do. So sisi ni matycoon. Huko ni USA. Kama mnasikianga Minnesota, like hiyo kisa tunafanyanga huko
Babe. Babe, babe, lakini acha uongo lakini.
Tanganyu.
That's not funny.
Sawa babe, sasa niongee nimalize. So guys, nimekuwa nikifanya hizi deals for long. Hii kazi inakuanga na headache.
Mbona mimi
Ku travel now and then, kwenda USA, kwenda London, like touring, touring, touring all over the world.
kazi najua yako inakuanga kazi najua yako inakuanga ni headache, ni kuedit na kushoot video. I don't know. Sijui kitu kingine unafanya. Babe, usiache uongo.
Kuedit na kushoot peke yake.
Yep.
Sasa niseme other side of me. So guys, kuna nini Japan pia kuna time mimi na beshte yangu tumeinvest kwa yacht. Unajua yacht? Yacht ni meli ya luxury. Hapo hivyo, so at least we make something. So guys, mimi kitu naweza ambia like watu wako huko nje like hawana kazi. Waendelee kujisukuma, waendelee kupambana na hali hii, hali si rahisi. Si ndio babe?
Mi sijui.
Sasa nasema kwa like unajua sasa kwa na meli si jokes.
Kuna meli.
Sasa nyamaze babe, si nyamaze niongee.
Ushaipanda? Ushaipanda.
So for those people wenye mnajua kwamba mnaenda through a lot, msijali. Keep on pushing harder na tomorrow may be different. So mi hata si nyama, mi hata sikuwa najua kwamba naweza own industries, nikuwe partnership na companies kubwa kubwa kama Isuzu, alafu nikuwe na travel to London 3 times, alafu
Hadi hizo vitu zako zinafanya nasikia kulala. Babe, unajua wewe unadanganyana, ulikuwa umenikalisha hapa watu wanaona mimi ni mwongo.
babe hakuna uongo hapa.
Na sasa unadanganyana uko nini hiyo?
So alafu sasa hiyo ni up country. So kuna tuseme tukuje Kenya. In Kenya sehemu naona hapa niko na girlfriend, lakini pia kuna venye niko na magirlfriends wengine wawili.
Hebu niangalie, uko na magirlfriend wawili na unawafanyia nini?
Sasa wacha ni explain kwanza.
Niambie, unafanya nini?
Sasa si wacha sasa ni nini? Si wacha niongee nimalize. So guys, mkiona sasa unajua hiyo nilikuwa nasema lifestyle yangu mwanzo, unaona sasa ameanza kukasirika na lifestyle. So in Kenya pia kuna venye niko na girlfriends ni wawili ama watatu. Mmoja nishalipa mahari.
Hebu nitokee nipite.
Nini?
Nitokee nipite, hiyo ni ujinga unaniambia. Umekuja kukaa hapa, umekuja kuniambia tunaongea about what we met. Sasa umekuja hapa unajiexplain.
Sasa wacha nijiexpress.
Haina haja tukosanie hapa bure, sawa? Isije ukate ile kitu.
So guys, hapa Kenya nimewaambia niko na watatu. Sasa huyu ni wanne, huyu ndo last born kwa mabibi watatu, wanne sasa.
Ati mimi ndio, mimi ndio.
So
Babe, mimi ndio. Mimi ndio.
sasa babe, si tuko na jiexpress, hata utaniambia kama uko na boys wengine huko nje tujue. Babe, uko na wangapi?
Mimi sitaki ujinga. Ananiambia vitu zenye hazi make sense. Sasa hawa mademu wanne.
Yeah.
Sinakuuliza.
Si wacha ni explain kwa camera fans wajue.
Nani bamba, hebu nikuangalie. Kusema na mademu wanne. Tena pia babe. Mademu wanne.
So acha niseme kuna mmoja tushaenda ruracio.
Nasikia kuna mmoja umeshalipia mali.
Si ndio hiyo na sasa sisikiza niongee.
Na sasa uniangalie ni nini?
Si wacha niambie the fans alafu sasa sijui venye it happen au wawili wako pregnant but at the same time. Wako pregnant at the same time. So kaa hapo usikize, kaa hapo usikize.
Ah, mi unaanza kunibo.
Si ukae usikize, kaa usikize.
Umeanza kunibo. Usiniharibie mood, niache nipite.
Kaa usikize, sio kaa usikize.
Nisikize nike nasikiliza, nisikize ukisema umepea mademu wawili mimba. Hiyo si no nonsense. Hebu nitokee.
Kaa usikize, nini mbaya? Sio kaa usikize. So guys, kuna vile nashindwa sasa, ama mabibi wanne nita struggle aje na wao kama like ni prank babe. Babe ni prank. Ni prank.
Acha, najua si prank.
Si ukweli, si ukweli for real, ni prank. Ni prank, nitakuonyesha video ikianza, ni prank. Ni nini unakasirika?
Unaniambia nini umeweka niache mguu basi.
Hakuna kitu kama madem, ni prank, si nitakuonyesha huko. Ni prank babe.
Na mbona unadanganya watu?
Sasa babe ni nini? Si nimesikia nikisema ni prank, nilikuwa nataka kuona vile uta respond. Kama utakuwa unakubali nikidanganyana.
Mimi nikubali uongo unasema sasa hizo vitu si uambiwa unaonyeshana utaonyeshana nini?
Si God yupo, najua zitakuja kunifikia.
Imagine baby, hizo vitu za unaweza vitu nimesema zitakuja kunifikia one day.
Lakini zitakuja nini hizo?
Hizo magari kwa barabara, kwenda USA, kwenda London, own ma companies.
Aha.
Imagine nitakuja nakaa nazo babe. Ukweli sikudanganyi. Soon nitakuwa nazo. Sawa? Ilikuwa tu like a prank, sawa? Nilikuwa nataka kuona kama uko. Si ukuje babe, nini?
Si ni sawa.
Sasa si ni sawa, si uamke basi, tunakasirika nini?
Mimi umeniharibia mood.
Unakasirika nini? Nikisi kama bado unanipenda. Ama na babe, mimi nakuwa mwongo.
Nakanga.
Mimi ni mwongo babe.
Unanidanganyanga.
Mimi si mwongo. I really like nimefanya hivyo tu. Ndio utarespond. Sawa? Sawa. Sawa.
Wewe ni sawa.
I love you. Si kiss ni nini? I love you. Sawa? Nitakuonyesha video ndio ujue ni uongo. Like nilikuwa nasema ndio utarespond. Sawa? Sio kuwa mwongo.
Suka.
Sawa? Hata usiwahi danganya.
Mimi sio mwa. Babe, mimi sikuangi mwa.